Tuna vitu sita tunavitazama kwenye kuithaminisha klabu. Cha kwanza ni financial performance. Hii klabu tunaiangalia kwenye mapato na matumizi, tunaiangalia klabu uwezo wake wa umesikia bajeti jana Yanga wanasoma pale, kuna kipengele Yanga wamesema katika mapato mengine Yanga wamekopa. Kwa cha kwanza tunaangalia klabu kwenye financial performance na revenue streams. Klabu ya Yanga tukija financially wana mapato kwa mfano tu sasa hivi. Kwa mfano tumesema hapa jana msimu wao 24-25 Yanga wamekusanya zaidi ya bilioni 20. Sawa. Toka hapo nenda eneo la pili tunalolipima ni fans and engagement pamoja na brand ya club. Leo hii tunakubaliana licha ya kwamba Young Africans mpaka sasa ina wanachama 91,000 waliosajiliwa kwa mujibu wa rais wa klabu ya Yanga jana alivyosema, lakini still hii Yanga ina wapenzi na watu wengi wanaifuatilia zaidi ya hao 91,000 waliojisajili. Tutoke eneo hilo twende eneo la tatu tukaiangalie Young Africans kwa mfano kwenye eneo la utawala na sheria. Young Africans tukiangalia thamani ya klabu yao kutokana na uwepo tu wa utawala bora ni sehemu ambayo inaongeza thamani kwenye klabu. Ondoka hapo nenda sehemu nyingine kaiangalie Young Africans kwenye growth potential and risk. Na hili ndio eneo ambalo watu wengi hawalitazami. Jamani, mnapoambiwa thamani ya kitu natakiwa mfahamu inathaminishwa kulingana na ukuaji wake unavyokwenda. Leo hii wote tutakubaliana hapa Yanga kwenye swala jingine ambayo imetazamwa kwenye thamani yake ni miundombinu. Miundombinu ya Yanga ukiitoa jengo alilonalo pale Jangwani, Yanga tunafahamu hawana uwanja, lakini ni klabu ambayo imejipambanua, imesema inataka kuja kujenga uwanja. Kwa hiyo thamani ya klabu tunaipata kwa kuangalia vitu visivyopungua 5 mpaka 6, ambavyo hivyo tunasema unaikadiria kutokana na ukuaji wake. Leo hiyo wamejisajili watu 91,000. Wanataka kuniaminisha mimi Yanga kwenye miaka 5 ijayo watakuwa bado na wanachama 91,000 waliosajiliwa? Jibu lake hapana. Leo hii tunaiona Yanga kwenye mapato yake wanachokikusanya kinakuwa. Yanga mwaka 2022-2023 wamekusanya bilioni 17.8, 2023-2024 wamekusanya bilioni 21, 2024-2025 Young Africans wamekusanya zaidi ya bilioni 21. Unataka kuniambia kwenye miaka 5 ijayo Yanga bado watakuwa wanakusanya kiasi hicho hicho? Hapana, na ndio maana bajeti yao inakuwa. Ukitoka hapo unaenda kwenye swala la brand ya timu. Ukiangalia brand exposure ya Yanga miaka 3 iliyopita sio sawa na leo. Brand yao bado inaendelea kukua, na tusisahau hiyo ni thamani ya klabu ambayo iko kwa muda mrefu inaenda kukaa pale.
Bado performance.
Ukienda kuangalia klabu ya Young Africans kwenye swala la sporting success, hapo tunaiangalia klabu ya Yanga kwa sasa ikoje. Ni klabu ambayo kwenye miaka 3 iliyopita imecheza fainali ya kombe la shirikisho, imecheza hatua ya makundi ya kombe ya ligi ya mabingwa, ni mabingwa mfululizo wa ligi kuu, ni mabingwa mfululizo wa kombe la FA. Hawa watu kwenye sporting performance wana asilimia almost 90 mpaka 80, kwa sababu timu yao domestically imekuwa ikiperform kasoro kwenye international competition. Kwa hiyo mimi kwangu nataka kuamini kwenye growth potential and risk. Thamani ya Yanga inaweza kupanda na inaweza kushuka kuanzia miaka 5 ijayo. Hapo wala sio mbali. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri watu wengi wamebase kwenye kuangalia Young Africans haina kiwanja. Unataka kuniambia kwenye miaka yote ijayo Young Africans haitakuja kuwa na kiwanja? Kwa hiyo miundombinu ukienda kuangalia kwenye swala la fans engagement, klabu kadri inavyokwenda siku zake inazidi kuongeza wafuasi.
Sawa.